Dakika chache zilizo mbele yetu. Last week tulikuwa tume examine what about the church. Kijana yangu ameniambia, amenikumbusha what about the church? Is it our obligation to tithe? Is it our obligation to tithe? Kanisa la Kristo Yesu, je, ni jukumu letu kutoa fungu la kumi kulingana na masomo vile tuliyosoma kutoka pale nyuma mpaka mahali tumefika? By the way, hata kabla sijaenda kwa somo la pili, kulingana vile tumesoma, wewe kulingana vile umesoma kuanzia pale mwanzo mpaka mahali imefikia, unaona aje? Inawezekana kutithe kulingana na sheria? Inawezekana? Sema tu ikisikika vizuri, sema yes or no. Inawezekana? Inawezekana? Sema na sauti, unajua nataka nipate sauti yako vizuri tu. Sema tu na sauti, yes or no. Inawezekana? Aha, haya. Wengine nao wamenyamaza. Ningependa kusikia vizuri. Wale wanasema inawezekana. Hebu inua mkono wako. Nisaidie. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu anasema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na sheria vile tumesoma, maana fungu la kumi lilikuwa la kisheria na mwisho katika maandiko Mungu akizungumzia fungu la kumi ni katika Malakai. Na hapo Malakai ndio ilikuwa pia kitabu cha mwisho ambacho kilikuwa ni cha unabii wa kisheria, na kuanzia hapo Mungu akanyamaza kimya kuzungumza na wana wa Israeli mpaka John the Baptist. Mungu alichukua kipindi cha miaka mingi sana kutoka Malakai, meaning watu walienda mbali kabisa na Mungu mpaka Mungu kweli kabisa akafunga madirisha mpaka ya communication. Alifunga kabisa kuanzia Malakai. Wana wa Israeli hawakupata mawasiliano tena mpaka wakati John the Baptist tena amekuja kushuhudia kuhusu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwisho wa fungu la kumi Mungu ametamka pale Malakai, na tuliona vile ambavyo ilikuwa, na yote yalikuwa ni sheria. It was the law. Ni sheria kwa ajili ya wana wa Israeli. Tulijifunza kuna mambo hapa mjenikumbusha venye tumeulizia maswali hapa. Kuna vile tulijifunza kwamba ilikuwa ni chakula cha Walawi. Sijui kwa nini hatujakumbuka. Ningetaka hizi vitu zote, hata ingewezekana leo hata tungesoma kitu kingine tungekumbushana hizi. Ilikuwa ni chakula cha Walawi. Walawi walikuwa ni jamii moja ya Waisraeli. Katikati ya kabila 12 ilikuwa ni kabila moja ambayo ilipewa huduma wa madhabahu ama wa hekalu, huduma katika hekalu, na hakuna mtu aliruhusiwa kuguza kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. So ilikuwa ni chakula. Kwa hivyo pale Malaki inasema leteni zaka kamili ili pawe na chakula katika ghala. Bwana Yesu asifiwe. Na ghala lilikuwa ni katika nyumba ya Mungu ambayo ilikuwa ni hekalu. Na tukaangalia kwamba tuliposoma last week tukapata kwamba kanisa la Kristo Yesu sio makabila 12 ya Israeli, ni all nations, all tribes, all over the world. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu tukapata kwamba wao walikuwa na hekalu. Hekalu hili kwanza lilikuwa mahali pamoja. Naona kwamba Yesu akikutana na Msamaria, mwanamke Msamaria anajaribu kutamka akisema ninyi mnaabudia kule Yerusalemu, sisi tunaamini hapa. Meaning walikuwa na hekalu lilikuwa tu mahali pamoja. Hekalu walikuwa wanatoka mbali. Ndio maana pale mbele tulisoma maandiko inasema kwamba kama mahali pale unakoenda kutolea dhabihu itakuwa ama fungu la kumi itakuwa mbali, uze alafu bebe pesa na ukifika huko ununue na chochote ambacho utahitaji kununua pale. Maana yake haikuwa pesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaona kwamba ilikuwa bado ni hekalu ilikuwa ni moja mbali. Sasa saa hizi na hekalu ile ilikuwa la mikono, limejengwa kwa mikono na ilikuwa sheria juu ya Waisraeli taifa kama taifa. Tukajifunza last week kwamba kanisa la Kristo Yesu ni makabila yote, limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tukajifunza kwamba wale walinunuliwa kwa damu ya wanyama na kondoo, yani wanyama na kondoo, na hata wakitoka Misri wokovu wao ulikuwa kwa damu ya wanyama kondoo. Lakini sisi tumenunuliwa kwa damu inayoishi milele, damu ya Yesu Kristo, ulimwengu wote. Lakini wale walikuwa wananunuliwa kila mwaka, wanafanya reconciliation na Mungu kila mwaka, kila wakati wanafanya hivyo. Lakini sisi hatufanyi hivyo kila mwaka, ati tuchinje Bwana Yesu arudi msalabani tena. Hapana, Yesu alimaliza mambo hayo mara moja. Kwa Hivyo kanisa la Kristo Yesu na jamii ya Kiisraeli, kabila 12 za Israeli ni tofauti. Kanisa la Kristo Yesu tulipata kwamba ni mwili wa Kristo Yesu mwenyewe, na liko hai, liko na mamlaka hapa duniani na pia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza hivyo, si ndio? Lakini wale walikuwa ni shadow ya kanisa. They were just the shadow. Hiyo ndio tulikuwa tumejifunza last week. Hiyo ilikuwa tu shadow. Kwa hivyo the real things ni sisi. Na tukapata kwamba wao walisukumwa, lakini sisi tumezaliwa. Wao walisukumwa kwa sababu waliongozwa kufuata imani ya Ibrahimu by force, by that law. Lakini sisi hatusukumwi kufuata imani ya baba yetu, kwa sababu wao waliunganishwa na Ibrahimu baba yao, hawakumtambua, wafuate imani yake tu, hawakuwa na imani ndani yao. Sisi hatusukumwi, sisi tunamwamini Kristo willingly and freely. Unahubiriwa Injili, unaamini Kristo. Kumwamini Kristo inamaanisha kwamba umeunganika katika imani ya Ibrahim, maana Yesu mwana wa Abrahamu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi baba yetu tunaitanishwa na Abrahamu kama baba wetu wa imani, kwa sababu sisi tunaamini na tunafuata. Wao hawakuwa wanaamini kwa urahisi, wao ilikuwa ni kusukumwa, walikuwa wamechanganyikiwa na sanamu na vitu kama hivyo. Lakini wewe inakubidi ili uonekane hapa leo umeamini. Kama ungeamini haungekuwa hapa leo. Wale hawajaamini wako huko nje kwa vitu vyao. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaamini Kristo, meaning wewe ni wa imani. Na tunaposema baba wa imani, Abrahamu ni baba yetu. Kwa hivyo tunastahili kutembea kwa njia ya imani kama baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alitembea kwa njia ya imani. Ndio maana fungu lake la 10 alilolitoa tulisoma kwamba alitoa tu kwa imani, hakuna sheria ilimsukuma, si ndio? Tumesema hapo walitoa freely and willing, hakuna sheria ilimsukuma. Waliamini Mungu ndiye, Abrahamu aliamini Mungu ndiye alimwezesha kupigana vita na wale wafalme watano akashinda. Ndio maana akatoa fungu la 10. Another thing, Abrahamu alitoa, he gave, lakini Israel paid. By the way, nilikuwa sijakwambia hiyo. Abraham alitoa, Israel walilipa, they paid kulingana na, ama inasemaje Malachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao ilikuwa ni kama deni, kwa sababu sio yao, hiyo sio yao kabisa. Na nielewa? Na sio ya imani, na sio ati ya tafadhali. Hiyo ilikuwa ni a must. Lakini Abraham gave, yeye alitoa willingly kwa sababu yeye alikuwa mtu wa imani. Kwa hivyo tukasoma kwamba kanisa la Kristo Yesu liko mahali fulani. Sasa swali likakuja, je, kulingana na hapo, are we obligated to tithe? Tuko chini ya sheria ya hiyo ya fungu la 10 kama kanisa la Kristo Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kulingana na swali na jibu letu tunasema hapana, hatuko chini ya hiyo sheria ya fungu la 10. Wewe kama mwili wa Kristo, kanisa la Kristo Yesu, mtoto wa Mungu amezaliwa kwa imani, utolee Mungu wako kwa imani and freely. Tukasema kitu kingine kwamba wewe baraka tayari umeshabarikiwa wakati unamwamini Kristo, kulingana na vile imani yako inavyokufikisha. Ukitaka kuwa pale chini, wewe mtolee Mungu ukiwa pale chini. Ukitaka Mungu akuinue, wewe jikaze kuinuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtolee tu Mungu kwa imani ukiinuka. Na sasa tukiendelea pale mbele tutaanza kuona vile mambo yalikuwa. Tutapata kuna mwanamke ambaye alimtolea Mungu, Yesu akapongeza. Yesu mwenyewe akaongelea kuhusu ile swala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kanisa la Kristo Yesu hatuko chini ya sheria ya fungu la 10, lakini haimaanishi kwamba usitoe. Kuna jambo pia tulijifunza ni kwamba unapotoa unaweza kujiinua ama kujishusha. Ukiweka Mungu kwa level ya fungu la 10, basi wewe umelimit Mungu kwa tenth yako peke yake, na pia una limit pia breakthrough yako kuhusu mambo ama finances na mambo ya kawaida haya. Haya ni mambo ya kawaida ya kimwili. Pesa zinahusiana na mambo ya kimwili, nyumba, gari, shamba, maisha ya kawaida haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hivi ni vitu vya kawaida ambavyo Mungu amekubariki wewe, amekubariki navyo ama amevipeana, kila mtu avitumie. Kwa hivyo wewe itakuwa kwamba you are limiting your God kwa hiyo kiwango cha tenth. Kwa hivyo inafaa ufanye aje kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakufaa ufanye aje? Haleluya.
Amen.
So tunataka tuingie hapo sasa, pale ambapo Hitaji kujifunza kuhusu hii. Hii ni mingi. Hii tutaguza tu sehemu, alafu tuone vile Mungu atatutendea, ataweza kuiendeleza tena next week. Sasa kama wale ambao wako na karatasi naweza fungua pale page. Hiyo ni page number what? Ni page number ngapi? Number? Wale tunaendanisha kwenye pages, ni page number ngapi? Number 7. Page number 6. Page number 6. Kuna page number 7. Kumbe hii masomo ni mingi. Yeah? Ah. Aha, sasa nimekupata. Nilikuwa nimeshangaa kwani kumeenda aje. Hallelujah. So what about the church? Seven reasons, yeah? Yeah, seven reasons. Seven reasons. So nataka tuipitie kwa haraka haraka kidogo. Kwa sababu naona ni kama bado inatujibu tu, inaendelea tu kujibu na kupatia uzito ili uweze kuelewa kuhusu swala hili la fungu la kumi. Kwa hivyo fungua nami hicho kitabu cha Leviticus. Leviticus chapter 27. Tayari masomo yetu yanasemaje? Number 1. Number 1 inasema it was a command tied to Israel and the land increase tithing. Tayari tulikuwa tumezungumzia hiyo, si ndio? Kwa hivyo sasa ni kupitia tu kuconfirm na maandiko. Si tulikuwa tumeongea? Tulikuwa tumeongea, si ndio? Mimi kila mmoja alikuwa, si ndio? Basi maandiko yanasema Leviticus chapter 27 verse 30 mpaka 34. Mtu anisomee. Mtu anisomee. Microphone iko wapi? Yule ako na microphone. Naomba mtu ainue mkono alafu apewe microphone. Yule ako tayari kutusomea tafadhali. Thank you, thank you, thank you. Aya, tusomee tu tafadhali.
Leviticus 27 from verse 30.
From 27 from verse 30, yeah.
And all the tithe of the land,
And all the tithe of the land, not salary, tithe of the land. Inaanza tu kilia, si ndio? Unajua tukisoma maandiko lazima pia tuelewe ni nini kinaendelea. Okay, tuende mbele.
whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. And if a man will at all redeem aught of his tithes, he shall add thereto the fifth part of thereof. And concerning the tithe of the herd, or of the flock, even of whatsoever passes under the rod, the tenth shall be holy unto the Lord. Ye shall not search whether it be good or bad, neither shall he change it. And if he change it at all, then both it and the change thereof shall be holy, it shall not be redeemed. These are the commandments which the Lord commanded Moses for the children of Israel in Mount Sinai.
Good. Bwana Yesu asifiwe. Tayari hapo tunaona kwamba maandiko yanaanza na kusema the tithe of the land. Alafu inatamka seeds. Bwana Yesu asifiwe sana. And fruits, meaning ni miti ambayo imepandwa chini, mahindi, vitu vimepandwa chini. They are tied to the land.
Hello? Unapata kitu hapo? The land. Alafu secondly anasema herds ama wanyama. Wanyama pia wanahesabika to the land. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata katika uumbaji wenyewe Mungu alipoumba wanyama walitoka from the land, hivyo direct, na mimea pia ikachipuka kutoka kwenye the land. Sasa kwa nini Mungu ametie hizi vitu to the land? Kwa nini ameiunganisha na ardhi? Ni kwa sababu ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nchi nzuri kwako. Abrahamu, uzao wako, mnanisikia? Unanipata? Uzao wako nitaupatia nchi nzuri yenye asali na matunda, nchi nzuri. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa kuhusu ardhi, nchi nzuri yenye asali na matunda na yaani mazao yake, kuhusu mazao ya ile nchi. Na sasa Mungu akahimiza Waisraeli wenyewe kwamba wanapofika pale, kutoka kwa yale mazao ya ile nchi wamtolee Mungu sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anaongelea kuhusu hii the land. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saizi wewe haubaki tu to the land, lakini land yako saizi inaweza kuwa ni vitu vingine vingi, kazi yako, whatever whatever, but bado utapata kwamba kuna some differences. Sasa utapata kwamba ndio maana tumeuliza kwamba tumesema 7 reasons why church is not required to tithe. Sababu saba ni kwamba tayari kanisa zile ambazo tunasema tutoe hazitoki from the land, bali ni kutoa tu pesa. Wale wanatoa kwa land pia, hata unapata imepewa majina mengine, bado imebakia pale kwa mazao naita mavuno na vitu vingine kama James ametamka kitu akasema pia malimbuko, kuna vitu kama hivyo. Lakini mostly tunapoongelea tithe hatuko specific kama vile maandiko yanavyosema. Hiyo ni kumaanisha tayari ni dosari, haifanyiki vile sheria iliamrisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa tied to the land. Umenipata? Aha. Twende next. Sitaki kukawia hapo, hizo tunaweza ruka ruka haraka haraka tumalize. Two. Next, ningependa hata mtu anisomee tu haraka haraka. Tujiandae tu sote kusoma tafadhali. Jiandae tu kusoma haraka haraka tusome tumalize hii sehemu, tutashukuru Mungu. Ni seven reasons, kwa hivyo unaweza shika moja wewe ukuwe tayari kuisoma. Aha, number 2.
Believers of Christ, we are no longer under the Mosaic law, Mosaic covenant and his law.
Believers of Christ, we are no longer under the Mosaic covenant and its law. Kanisa la Kristo Yesu ama waumini wa Kristo hatuko chini ya sheria ya Musa. Pale tumesikia maandiko yamesema this was the commandment which God gave Moses, okay? Gave Israel through the hand of Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. At Mount Sinai. Ilikuwa ni amri Mungu aliwapewa Israeli pale Mount Sinai kupitia kwa Musa. Sisi hatuko chini ya sheria ya Musa. Mafundisho ya Musa yanatufundisha maadili mazuri na mpango wa Mungu katika maisha yetu na vile tunavyofaa kukua, kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuko chini ya sheria ile. Sisi ni kanisa la Kristo, tunastahili kufanya kulingana na mwongozo wa Kristo Yesu. Maana Kristo ameacha kanisa lake na mwongozo wake. Hakuacha tumechanganyikiwa, aliacha tukiwa na mwongozo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So hapa tumeambiwa kwamba we are no longer under the Mosaic law. Soma hiyo kitabu iko mbele, hiyo kitabu yake. Nani ako tayari? Next. Tuchangamke tu, tungekosha inua mkono. Ah, good, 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 very good. Ah, sasa nataka hivyo. Wewe mwingine pia jiandae. Nataka kila mtu asome tukienda tukienda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Luke chapter 22 verse 20.
Luke 22 verse 20.
Yeah.
Nafikiri kila mmoja amefika hapo.
And likewise the cup after they had eaten, saying, "This cup that is poured out for you is the new covenant in my blood."
Good. Tulikuwa pia tumeguzia pale Yesu sasa anafungua kanisa lake. We are no longer under the covenant of Moses, we are under the covenant of Jesus Christ ambaye imenunuliwa kwa damu yake. Tulikuwa tumesoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yamekufunulia vizuri. Kristo akiweka kanisa lake, akawapatia kikombe na akasema hii ni damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya kuseal new covenant na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Third.
Ziko hapa, dada anaweza tamka, lakini mwenye anaweza soma maandiko pia. Microphone ziko hapa, tamka ni kitabu gani hicho? Nani ako tayari kusoma? Na tumesema ni nini? Alafu yeye atasoma mstari.
Jesus ended the law at Calvary.
Jesus ended the law at Calvary.
He gave us grace of faith.
He gave us grace and ama grace of faith, ama grace and faith. Aha, good, good. Sawa. Mstari.
Luke chapter 16, verse 16.
Luke 16:16.
The law and the prophets
Good.
were until John.
Hebu rudia, hebu rudia, hebu rudia. Nataka usome vizuri hapo sasa, ndio nataka tupate hiyo maandiko vizuri, si ndio? Haya, soma tena vizuri tu hivyo na sauti.
The law and the prophets were until John.
The law and the prophets were until John.
John. Since that time, the kingdom of God is preached, and every man preached into it, presents into it.
Ehe. Okay, very good. Imetuambia kwamba the law and the prophets were until John. I think ingine nasema were in effect until John the Baptist. But since John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence. Meaning, kuna vitu viwili hapa, kuna law and prophets na kuna the kingdom of heaven. Ndio maana tukasema kwamba the church is the kingdom of heaven. It's being preached. This is all about Christ. The kingdom of heaven ni kuhusu Kristo, not the law and the prophets anymore. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning hatuko tena pale chini ya sheria, bali tuko katika ama Kristo ametununua, kanisa ni lake na ametupatia grace katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha kwamba law ilikamilikia pale wakati John alitokea. Till John, law ilikamilika, ilikamilika. Si ati kwamba ilivunjika, si kwamba iliondolewa, ilikamilika. Pate vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, next, hiyo maandiko next.
Romans chapter 10, verse 4. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
For the?
For the Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
Christ is the end of the law. Meaning wakati John aliinuka na kuanza kutangaza na kusema repent for the kingdom of heaven is at hand. Wakati huo walipoanza kuzungumza ilikuwa the end of the law. Kristo alimalizia hapo hiyo sheria. Christ is the end of the law. Ilikamilika kwa Yesu Kristo, ilikamilikia hapo. Kuanzia hapo tunapatana na ama tunahitaji kutembea katika imani na katika ukweli, the truth and the grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Christ is the end of the law. Maanisha kwamba hakuna mwingine tena. Wakati Kristo alikuja hivi, sheria ilikamilika. Sio tu kwamba iliisha, lakini ilikamilika. Na ikikamilika, basi inawezekana iko ukishaanza kujenga nyumba. Bwana asifiwe. Ukishaanza kujenga nyumba, umeweka misingi yake, umeweka chenye unafanya, ukaanza kuweka milango, ikafika mahali baadaye imewekwa mpaka roof. Ama ifike mahali hapa juu na itulie kwa muda, alafu ifike mahali pale pengine uweke roof. Inamaanisha hiyo nyumba imeshakamilika kujengwa. Utaendelea kujenga tena hiyo nyumba kama wewe ni fundi, engineer, ataendelea tena kujenga hiyo nyumba. Ameshamaliza kujenga hiyo nyumba. So anaenda kujenga nyumba tena nyingine. Maana hii imeshakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ilikamilikia pale kwa Kristo na tukaanza new chapter. Sasa ikawa kwamba ni kingdom of heaven. Okay. Number 4. Nani ako tayari kutuelekeza number 4?
The law was custodian of faithless.
The law was custodian of faithless.
Faithless.
Wale watu wasio na imani. Tumetamka hiyo, soma hiyo maandiko tu. Kuna mtu anaweza tusomea mwingine tafadhali?
Sana kama tunaweza soma tukizunguka. Good. Sawa. Kuna mtu? Good. Dada yetu anataka kutusomea pale. Eh? Ama ilikuwa unachukua tu? Okay, thank you. Galatians chapter 3 verse 23, 29.
Galatians chapter 3, verse 23 to 29. But before the time for faith came, the law kept us all locked up as prisoners until this.
Yeah. Hata usiende nayo mbio. Before the faith came, eh? We were kept under the law. Hiyo yake inasema tofauti kidogo, si ndio? Sawa, isome tu, isome tu. Irudie hapo vizuri.
But before the time for faith came, the law kept us all locked up as prisoners until this coming faith should be revealed.
As prisoners, huh? Until faith should be revealed. Huh?
And so the law was in charge of us until Christ came, in order that we came
Until Christ come. The law was what? Repeat up.
in charge.
Was in charge until Christ came. Are you getting that? Sijui kama unapata kitu hapo. Hii ilituweka kama watumwa ili na usisahau kwamba wewe haukuwemo. Hii Paulo akizungumza hakuwa anaongelesha tu wewe, although kila mtu alikuwa mtumwa, kwa sababu hata Jews nini Gentiles ambao ni sisi pia tulikuwa kama prisoners, maana hatunge access baraka za Mungu vizuri, hatukuwa na ile freedom ya kukaribia Mungu. Kwa hivyo bado ilikuwa ni prison, unanipata? Maana sisi wote ni wa Mungu, lakini tulikuwa kama prisoners. Ilibidi wa Gentiles waende kuabudu masanamu na vitu vingine, maana wamechanganyikiwa. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Waisraeli nao pia walikuwa wanang'ang'ana nayo pia, hawaiwezi pia ile law, lakini ilikuwa imewaweka tu kama prisons. Until Christ came. Aha, tuendelee.
In order that we might then be put right with God through faith. Now that the time for the faith is here,
Now that the time of faith is here,
the law is no longer in charge of us.
the law is no longer in charge of us. We are no longer under. Hii yangu inasema but after faith has come, we are no longer under a tutor. Hii inaita a tutor. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning hatuko tena chini ya ile law. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko katika imani, hauko chini tena ya ile law. We do things by faith. Ukiongojea ufanye by law, basi wewe bado unataka kuwa prison under custodian. Unanipata? Hii ni kumaanisha hauta access baraka za Mungu freely. Venye wewe unajifungia unataka kuwa chini ya sheria, basi utafinyiliwa na ile sheria. Lakini kama uko katika imani unafanya mambo freely by faith, nawe pia uta access mambo ya Mungu by faith. Baraka ya Mungu inakumwagikia. Bora unafanya by faith, you do the right thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
It is through faith that all of you are God's children in union with Christ Jesus. You were baptized into union with Christ, and now you are clothed to speak with the life of Christ himself. So there is no difference between Jewish and Gentiles, between slaves and free people, between men and women. You are all one in union with Christ Jesus. If you belong to Christ, then you are descendants of Abraham,
If you belong to Christ, you are descendant of Abraham.
and will receive that God has promised.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. If you belong to Christ, you are the descendant of Abraham. Kama wewe ni wa Kristo, wewe si wa Musa. You are the descendant of Abraham by faith. Sawa sawa. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If you belong to Christ, all of you, you have received Christ, you are born of Christ, you are baptized by Christ, you are descendants of Abraham. You belong to Christ. Bwana asifiwe. Next.
Galatians chapter 3, verse 7 to 14. You should realize then The real descendants of Abraham are the people who have faith. The scripture predicted that God will put the Gentiles right with himself through faith.
God will put his Gentiles right through what?
Faith.
Through faith. Mungu atawafanya wa Gentiles ambao mimi na wewe tuhesabike haki mbele ya Mungu kupitia kwa imani. Mimi sasa na wewe kitamka Gentiles, sema Gentile. Sema Gentile. Sema mimi. Sema mimi. Wewe Mkenya, wewe Mganda, wewe unajua hizo ni mipaka tu za mataifa waliweka tu, lakini we are all Africans, black people ama wale wazungu. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo kabila unaita mimi Mluya, mimi Mganda, Mjaluo, sijui mimi, hizo ni bridges za maridadi tu, maua tu, lakini you are all Gentiles. Mbele za Mungu tulikuwa wote Gentiles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hao walikuwa wanaunganika wote kinyume cha Israeli. Wakati Israeli wamekosea Mungu, walikuwa wanaunganika. Sasa hapa Mungu anasema kwamba ninyi, wewe, mimi, Gentiles, tutahesabika mbele za Mungu through what? Faith. Not through law, not by the force of the law, but by faith. Bwana asifiwe sana. Are you getting me? Bwana asifiwe. Endelea hapo.
And so the scripture announced the good news Abraham.
Good news.
Through you God will bless the whole human race. Abraham believed and was blessed. So all who believe are blessed.
All who believe are blessed.
Blessed.
You are already blessed because you believe in Christ. Bwana asifiwe. If you believe in Christ and you have faith in Christ, you are already blessed. Sasa ile kitu inafanya is just to connect yourself to that blessing. Tulisema kwamba Abraham alipoona Melkizedeki ikabidi akatoa sehemu kwa sababu ya imani akampa. Si kwamba Abraham hakuwa navyo, alikuwa amebeba vyote, lakini akajua kwamba anafaa kudumisha pia hizi baraka, na akaunganika na hizo baraka kwa kumtolea Mungu kupitia kwa Melkizedeki the priest by faith. Kwa hivyo wewe unapoleta ukitoa katika madhabahu, wewe unaleta kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu ya sheria. Amini Mungu kwa kile unachotaka. Amini Mungu amekubariki. Amini kwamba unastahili kumshukuru Mungu. Unapoleta, unaleta kwa ajili ya kushukuru Mungu. Amua siku moja, nataka nijenge kanisa because God has already blessed you. Bwana asifiwe sana. Tunaposema tunajenga, toa kwa kile ambacho Mungu amekupa because you are giving thanks to the Lord kwamba amekubariki tayari. Yeye amekubariki mapema. Wewe unaweza kosa kuishi kwa baraka hizo kwa sababu wewe mwenyewe haujui secret ya kujiunganisha nazo zile baraka. Wewe mwenyewe unataka usukumwe na sheria. Unaishi kwa mateso na laana zingine zenye haustahili kwa sababu wewe umebarikiwa tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe una possess by force. Hapa mbele tumesema kwamba the kingdom of heaven is being preached and the violent take it by force. Wale wenye nguvu wanaichukua kwa nguvu. Kwa hivyo unachukua kwa nguvu ya imani, sio vita vya mieleka ya kimwili. Unapigana kuchukua vile tayari Kristo ashamaliza, unachukua kwa imani by that violence. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatenda kile kinastahili. Toa, bariki wengine, kuwa mzuri kwa watu. Yale yote unayotenda, si tunatenda kwa sababu ndio uende mbinguni. You are already blessed, unaenda mbinguni. Lakini kuna mambo ambayo unafaa kuya access. Usipofanya hivyo hautaya access kwa sababu kuna vile ambavyo unajizuilia kwa kosa kuwa mzuri kwa wengine pia na kwa Mungu na kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So moyo wako unafaa kuwa msafi, ready to give kama vile Abraham alifanya because he's your father of faith. Wakati Mungu alimwambia toa mwanao pekee mlete, hata hakusita, alitoa by faith and freely and willingly, na akaenda na kufika hapo, na Mungu akamwambia no, hey, imani yako iko juu sana, chukua mwana kondoo. Akachallenge mpaka Mungu. Bwana asifiwe sana. Are you getting that? That is by faith. You give by, be ready to do what God wants you to do. Mungu akisema tunafanya hiki kitu, be ready to do it. Bwana asifiwe sana. Ukiweka hapo visababu vyako na vikwazo vyako, basi una miss. Maana Mungu hata kuforce kubarikiwa. No, hata kuforce kupossess ama kupossess kile ambacho ni chako, Mungu hata kuforce. Iko pale, unafaa tu ukipossess, lakini vile unavyotaka ndivyo utakavyokaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twende.
Those who depend on obeying the law live under a curse.
Those who depend upon the law live under a curse. Wale wanaishi kutegemea sheria wanaishi chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa hapo?
For the scripture says, whoever does not That is written in the book of the law is under God's curse. Now it is clear that no one is put right with God by means of the law, because the scripture says, only the person who is put right with God through faith shall live. But the law has nothing to do with faith.
The law has nothing to do with faith, huh?
Instead, as the scripture says, whoever does everything the law requires will live. But by becoming a curse for us, Christ has redeemed us from the curse that the law brings, for the scripture says, anyone who is hung on a tree is under God's curse.
Aha.
Christ did this in order that the blessing which God promised to Abraham might be given to the Gentiles by means of Christ Jesus. So through faith we might receive the Spirit promised by God.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna kitu hapa, kama wewe unasoma Biblia saa hizi wewe kama Mwafrika unafaa kuwa unapata kitu kizuri hapo kwamba ili wa Gentiles ama watu wa mataifa wapate haki kwa Mungu na baraka ya Mungu through faith, not by the law. Bwana asifiwe sana. Unanipata? As the Church of Christ. Kwanza hiyo ni mstari unafaa ku quote na kushika kabisa wewe as a Gentile. Hapo ndio mahali wewe uko. Umeaccess blessings za Mungu, umeaccess the altars, umeaccess God, God's kingdom through faith, not by the law. Bwana asifiwe. Next. Mtu achukue haraka haraka. Okay. Aha. Hallelujah. Tunaenda number 5, zimebaki mbili. Haraka haraka tumalize. My sister Mas, can you do it? Hatutaki kupoteza masaa sasa, tumechelewa sana.
There are no Levites and priests in the New Testament.
Hakuna Walawi na makuhani katika Agano Jipya. Some hiyo maandiko.
In the contrary, we are all priests.
Sisi wote ni makuhani. Wakati umeokoka wewe ni kuhani. Ambia mwenzako wewe ni kuhani. Mwambie mwenzako wewe ni kuhani. Anakuuliza kwa nini mimi ni kuhani? Mimi najua apostle ndio kuhani. Si ndio? Si watu wanajua hivyo tu. Saizi watu wanajua hivyo, lakini hiyo ni kuchanganyikiwa bado. Sisi wote ni makuhani. Priest ama apostle ama pastor, yeye ako na sehemu special ya kulead katika ministry ama kwa huduma, lakini kwa mambo na kazi ya ukuhani na priesthood tayari imeshafunguliwa. Ndio maana wewe mwenyewe unaleta sadaka zako na matoleo yako hapa. Haikuwa hivyo, ilikuwa unapeana kwa priest, priest anapeana. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Some hiyo maandiko.
1 Peter 2:9. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light.
Hallelujah. God has called us out of darkness as royal priesthood to offer sacrifices of praise or to offer praises. Bwana Yesu asifiwe. Meaning kumshukuru Mungu. Praises ni kumshukuru Mungu, giving thanks unto him. Unampamba majina mazuri na mambo mazuri. Bwana asifiwe. Umepata hapo. Next scripture.
Revelation 1:6. And has made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen.
Hallelujah. He has made us kings and priests.
Praise.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusema kwamba pastor ama apostle ni priest ama kiongozi ndani ya kanisa yeye ni priest, that is contrary, that is against the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. That is not the true doctrine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. He has made us priests and kings. Sisi ni wafalme. Wewe ni mfalme tayari. Ndio maana tukasema kwamba kanisa la Kristo Yesu ni ufalme wa Mungu hapa chini duniani. Ni ufalme. You are the king. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata? Next. 6.
Jesus did not command the church to tithe. He said it is less important.
Good. Haya, tusomee hiyo maandiko.
Matthew 23:23.
Matthew 23:23. Nafikiri kila mmoja ako hapo.
Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites!
Hypocrites.
For ye pay tithe of mint and anise and cumin, and have omitted the weightier matters of the law, judgment.
Weightier matter.
You have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. These ought ye to have done, and not leave the other undone.
Kwamba wameacha justice, mercy and faith.
Law, law and faith.
Justice. No.
They have omitted the weightier matters of the law, judgment.
Matters of the law. Ambayo inafaa kuwa justice, mercy and faith. Hayo ndio mambo muhimu ambayo walikuwa wanafaa kuyafuata katika sheria. Kumbe hata bado chini ya sheria bado kulikuwa na mambo mengine muhimu sana. Kabla hujaenda kutoa tithe yako na kufanya yale mambo unafanya, ufanye haki na ukuwe na huruma na ukuwe na imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kristo anatuhimiza kama kanisa kuwa na kutenda haki na kuwa na huruma na wengine, meaning upendo na utu kwa wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuwa na imani kwa ajili yake kwamba yeye amemaliza yote kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Hapa Kristo anawaita wanaita nani? Anawaita scribes na Pharisees, Mafarisayo, anawaita hypocrites. Anawaita hypocrites kwa sababu wanashika sehemu moja ya kisheria ile wanajionyesha nayo, lakini mambo muhimu ambayo wanafaa kuwa wanafanya ya haki na ya ukweli hawayatendi. Hivyo ndivyo pia inakuwa katika Kristo. Kanisa la Kristo halifai kuwa hypocrites. Unajidanganya, natoa fungu la kumi na unajua tu vizuri hai si kamilifu, haitoki kulingana na maandiko, haitoki kulingana na venye inatakikana. Meaning wewe unafanya hypocrisy, unafanya unafiki. Inaitwa unafiki ama inaitwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Ni unafiki eh? Hypocrisy ni nini? Unafiki. Wanafiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anapata 100,000 salary, unajua akija kwa kanisa kama hili 100,000 salary anafaa kutoa kama ni kweli mshahara atoe 10,000. Sasa unajua akija tu na 5,000 aweke hapa, hiyo imeshinda hata sadaka ya hii kanisa yote. So akitoa tu hata hiyo 5,000, yani unajua yeye anaona amefanya kitu kikubwa, lakini unajua bado hajafikisha 10,000 yake, lakini kwa sababu ya hypocrisy yeye anajua kama amesimamisha gari pale anafaa kutoa kitu kizuri, kwa hivyo atatoa 5,000. Unaona kitu kama hicho? Bwana asifiwe. Unaona anajionyesha na hiyo tu 5,000, lakini kwa Mungu, Mungu anajua huyu mtu anafaa kutoa 10,000. Bwana asifiwe. Lakini unajua hiyo bado itaonekana mingi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu si wengi wanaweza kufikisha hiyo. Si wengi hapa. Bwana asifiwe sana. Hii ni kumaanisha kwamba hiyo ni hypocrisy. Hiyo ni hypocrisy ama hiyo unafiki. Si ukweli. Kuna mambo mengine, pengine mshahara unapata 100,000, unafaa kutoa hiyo 10,000. Yes, unakuja unatoa hiyo 10,000, lakini nyumbani ukiwa unapata 100,000 kila mwezi unanunuanga ng'ombe watatu, kuna ng'ombe kama 20 pale nyumbani, wote wamezaa, mali iko mingi. So hata wewe kwa hiyo 10,000 si ati ni kitu. Pale nyumbani kuna mali mingi, lakini hujawahi toa. Wewe unatoanga kulingana na kale kamshahara kako kwa mwisho mwezi, ile ya nyumbani ile iendelee tu. Sasa kale kamshahara ndio unasema fungu la kumi. Tayari hiyo ni hypocrisy, bado hujafanya kulingana na ile sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata? Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kumbe kuna mambo muhimu zaidi ambayo yalikuwa yanafaa yafuatwe kwanza kabla ya hiyo: imani, haki na upendo ama ufadhili, ufadhili kwa wale wengine, mercy, ufadhili ama ni huruma kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Kristo mwenyewe anatamka tithe kuwa iko less, kuna vitu ambavyo viko more important, weightier matters. Na anatamka hapa fungu la 10, anasema ninyi Mafarisayo na Masadukayo ambao ni watu wa sheria, mnapenda kutoa dhabihu, fungu la 10 la minanaa na hizi na wanyama, lakini mnawacha mambo muhimu. Walikuwa hypocrites. Sasa as the Church of Jesus Christ, should you be hypocrite? Bwana Yesu asifiwe. No, do the right thing. Kama unajua kwamba wewe unatoa 10,000 wakati unapata 100,000, that is good. Do It by faith, kwa hatua ya imani. Lakini usijidanganye ati hiyo ndio fungu la kumi. That is just a thanksgiving to God. Na unapofanya hivyo Mungu anakubariki because you are faithful, na kwamba unamwamini na unajua kwamba ni yeye amekubariki na anakutendea. So you need to have that faith. If you don't have that faith, basi utasukumwa na ile uzito kwa sababu hauna faith. Ndio maana tumesema kwamba ilikuwa custodian ya wale watu ambao hawana faith. Sasa unataka usukumwe. Sasa kwa sababu husukumwi, sasa unakosa kutoa. So kama hutoi kwa sababu ya usukumi na faith, basi ujue wewe uko na shida. Hata mbinguni kwenda, basi it means you're not going because it means you don't believe in Christ. Pengine uko tu kwa kanisa ili uende uzikwe siku ya mwisho, siku ya kufa, ukifa uende kuzikwa. You don't believe in Christ. Kwa sababu watu wengi wanakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Nangojea tu nikufe niende nizikwe. Meaning you don't have faith in Christ. Wewe uko pale tu kwa sababu ya msaada ya kuzikwa. Ama nikipata shida niende nisaidiwe na kanisa. Meaning hauko pale kwa sababu ya Kristo. Wewe uko pale after mashida zikuje kwa maisha yako. Na zinakuja kwa sababu wewe uko pale kwa sababu ya zile mashida, si kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini if you believe in Christ, you do things by faith. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haifai mtu kusukuma, maana baraka hatutashare na wewe. Wewe baraka ni zako. Ukikosa kufanya by faith na ufanye vitu zinastahili, baraka zitapita mbali. Utatafuta kazi upati, utafanya nini? Milango haifunguki vizuri, vitu hazifanyiki vizuri kwa sababu wewe mwenyewe hujui siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui mwenyewe kujitetea. Take it by faith and by force of faith under grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Next. Tukimalizia.
Because the priesthood was transferred from Levi to Judah through Jesus, the perfect high priest.
Sasa hapa ndio hata sijui tuachie hapa, tutaendelea next week. Hapa ndio sasa kuna mambo mazito. Hebu tusomee tu hiyo maandiko.
Hebrews 7:11 to 28. If therefore perfection were by the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest should rise after the order of Melchizedek and not be called after the order of Aaron? For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law.
Hapo unaona kuna tamko change, change of priesthood, change of the law. Tunaona hapo kutoka kwa Haruni ambao walipokea sheria ikakuja kwa Melkizedeki ambao si wa sheria, wa imani. Unanipata? Ehe.
For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law. For he of whom these things are spoken pertains to another tribe, of which no man gave attendance at the altar.
Another tribe.
For it is evident that our Lord sprang out of Judah, of which tribe Moses spoke nothing concerning priesthood. And it is yet far more evident, for that after the similitude of Melchizedek, there arises another priest, who is made not after the law of a carnal commandment, but after the power of an endless life. For he testifies, thou art a priest forever after the order of Melchizedek. For there is verily a disannulling of the commandment going before for the weakness and unprofitableness thereof. For the law made nothing perfect, but the bringing in of a better hope did, by which we draw near unto God. And inasmuch as not without an oath he was made priest. For those priests were made without an oath, but these with an oath by him that says unto him, The Lord saw and will not repent. Thou art a priest forever after the order of Melchizedek. By so much was Jesus made a surety of a better testament. And they truly were many priests, because they were not suffered to continue by reason of death. But this man, because he continues ever, as has an unchangeable priesthood. Wherefore he is made also to save them to the uttermost that came unto God by him, seeing he ever lives to make intercession for them. For such an high priest became us, who is holy, Harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens, who needs not daily, as those high priests, to offer up sacrifice first for his own sins and then for the people's. For this he did once, when he offered up himself. For the law makes men high priests, which have infirmity. But the word of the oath, which was since the law, makes the Son, who is consecrated forevermore.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maandiko iko na uzito mwingi sana, inatuonyesha kwamba priesthood was changed. The law was changed. Kristo ametoka katika familia ya Daudi ambayo ilikuwa ni nyumba ya Yuda, ambayo ukuhani haukukuwa pale. Naye ndiye sasa kuhani wetu wa kanisa ambaye anafananishwa na Melkizedeki. Melkizedeki alipewa sehemu ya 10 by faith. Ukuhani wake ni wa imani na ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuhani wa Haruni ni wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema pale kwamba inamaanisha palikuwa na weakness, palikuwa na udhaifu kwa ukuhani wa Haruni ambao ulikuwa ni chini ya neema ya sheria. Ndio maana ilibidi pawe na ukuhani mwingine chini ya imani. Kwa hivyo kanisa lina operate under ukuhani wa neema ambaye ni Yesu Kristo. Kama vile Abrahamu alivyofanya, wewe Mkristo unastahili kufanya hivyo. Do things by faith. Follow God by faith, not by the law. Do the right thing by faith, not by the law. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God bless you. Sitaki kuendelea zaidi hapo maana utalala. Lakini Mungu akubariki. Umevumilia mafundisho haya tangu yalipoanza mpaka sasa tunamaliza. Tutaweza kuwa na session nyingine kama hii. That's why tukuangi na session kama hizi kwa urahisi, kwa sababu ni ndefu, lakini ni nzuri ukipata sasa unajua wewe unatembelea wapi. So tunamalizia, and God bless you kwa kuwa mmoja ama part of these teachings, maana itakubariki. Hii unaweza pata, huwezi pata mahali.